Nilikuja nikawaambia kwamba nataka kufufua tasnia ya muziki ya Kenya, lakini tutafufua kama watu wako na adabu na wako na heshima. Kama hamna heshima na hamna adabu, we are not going to do that. Niliwaambia kwamba muziki za Kenya hazichezwi Tanzania. Muziki ya Kenya haichezwi Tanzania. Wanamuziki ambao wanachezwa Tanzania by the way na wamevuma, wameingia paka Mwanza, wameingia paka vijijini ya huko. Nilikwambia ni DJ Afro, Prince Indah anachezwa huko, wenye wamebaki hawako. Sasa tukirudia hivyo mbona tunakosea? Tunakosea, mbona tunakosea? Tunasema ukweli bro. Na hiyo ndio ukweli ya mambo by the way. Unapatia point. Otile Brown anaishia Dar es Salaam pale Ubungo.
Otile.
Otile. Unapatia point? Hapo ndo anaishia. Hiyo si ndio ukweli wa mambo. Mbona mnatakanga tukuja hapo tunadanganyana babu?
Willy Paul.
Poza alifikia na manga akaishia hapo na manga. Mimi nakwambia.
Willy Paul amevuma sana Tanzania.
Amevuma wapi?
Wewe hukusikia.
Amevuma wapi?
Anavuma bwana.
Wewe ngoma nyengo imevuma Tanzania ni mm, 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 mm.
Ila alifanya na
Na Rabai na wanasema ngoma ya Vanny Boy. Wajui Willy Paul, wewe Willy Paul nani wewe? Wanajua Vanny Boy. Unasikia?
Vipi?
Mimi nakwambia mbona niseme naanza kudanganyana watoto wadogo kwani?
Lakini hadi Bahati anasikika huko.
Eh?
Hadi Bahati anasikika huko.
Anafika pale Dar es Salaam katikati. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Masaki kidogo.
Bahati moja.
Wanamuita Bahati. Sheni vipi mbona mtaki kusikia? Mimi nimekwambia nenda Tanzania, shuka pale na uliza hata Mashpul. Tulishuka pale tukauliza ngoma yenye inachezeka kubwa. Wasanii wenye wanajulikana pale ni Afro kwa sababu wamefanya vitu za Kiafro. All right, sha maneno. Inachezwa paka kule Pinda kijijini. Mwanza, Dar es Salaam, mkubwa mwenye anatambua, anavuma huko ni Prince Indah.
Ah?
Ah! Ah! Nakwambia. Si mimi nawaambia she.
Unasema Willy Paul, Otile, Khaligraph, Bahati hawasikiki. Hadi
Wapi? Hizo ni majina gani umetaja? Hebu fika kwa airport uulize. I know I dare them waambie washuke pale kwa airport waone kama watapata mic moja hata kama hii. Watakuwa wanaita tukuja kutakujua. Hamna.
So kumaanisha Cassypool anajulikana kuliko
Hamna. Sasa nikaa kuuliza padri ni Catholic kama Catholic ni padri. Si mimi mmeona nyinyi mmeona huko nimefika huko nimejulikana. Muona lini wasanii wenye wanakuanga na machocha walienda kufanya media tour huko mwisho. Hamna, hakuna mtu anawajua. Hamna. Hapo kuna star hapa Kenya wewe unaweza kuongelea. Wape watu maua yao kama bado wangali hai. Sema Afro umefanya kazi umejulikana, tunakupa maua yako. Mpe Prince Indah maua yake. Prince Indah akifanya sahi show Dar es Salaam inajaa Stampede. Akifanya show Mwanza inajaa Stampede. Wenye wamebaki waende waone kama watabaki na mawaiters na machupa na wanawasafu. Hamna. Watanzania wanapenda vitu zao. Alafu namba pili, Indah anafanya kitu tofauti kwa sababu gani? Anaimba vitu nye zina relate na Wakenya. Sasa anaimba oh sijui nini, sijui mm, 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 ati nalia tena nenda kalia huko. Kwanza yule mtoto mpumbavu yule. Nitakwambia maneno yake baadaye, acha nitamaliza huyo.
So Cassypool.
Eh, wewe nani? Ah, wewe acha pia. Nakwambia hakuna kitu najua, niambie kitu
Kuna kitu ulikuwa umepost kuhusu Mariga na nilisema lazima nitakuuliza utuambie why did you post that?
Yes. Mimi naweza kurudia kwa kusema ya kwamba kuna elections zinakuja za FKF. Nyinyi mmejua tumekuwa tukisukuma maneno ya tunataka kusukuma tuhakikisha kwamba mpira ya Kenya. Unajua Yanga wanaenda kucheza, wewe mwenye unaongea maswali za kuhusu Mama Samia. Nataka nikufahamishe Yanga inacheza tarehe 1 na Gor Mahia Siaya County. Unajua hivyo?
Siaya County.
Sasa Siaya County. Yanga timu ya Harmonize mwenyewe tumeongea naye jana. Timu ya Harmonize, timu ya Cassypool, timu ya